Umekuwa mmoja kati ya mashabiki ambao wamehudhuria Benjamin Mkapa na umeshuhudia wekundu wa Msimbazi wakichinjwa. Mara kadhaa umekuwa ukizungumza kwamba Simba Sports Club hawatazipata pointi kwa Esperance pamoja na hawa Petro Atletico, lakini ukasema watapata pointi kwa Mali. Nini ambacho ulikiona, Captain Kizinga?
Unajua kwenye safari yako ya maisha usimsahau Mwenyezi Mungu kwenye maombi. Sawa? Dar es Salaam Young Africans tumeshinda mchezo wa jana. Maombi makubwa, tumeombewa dua na watoto wadogo. Heshimu sana dua ya mtoto mdogo ambaye hafanyi zinaa, hafanyi chochote. Tunafanikiwa. Nikapenyeza pale na mimi nikasema, ya Rabbi, Mwenyezi Mungu, hii dua ya leo ya hawa watoto basi na ukaiongezee kwa wale ambao wasiotoa sadaka, wasiokwenda kutembelea watoto yatima na vitu vingine, basi hakikisha ya Allah kesho wanaadhibiwa. Leo hii wamepigwa chuma moja. Na nikwambie nilisema, unajua usiponizingatia vizuri, mimi ni mtaalamu sana wa kuangalia timu hizi. Hawa mabwana timu yao mbovu.
Mabwana gani?
Huwezi kwenda kumchukua mwalimu ambaye ameishia darasa la 7 aje akufundishe wewe utoboe ukutane. Petro Atletico ina wachezaji maprofessional, wengine wametoka Brazil, wamekuja hapa kukipiga. Wewe ukashindana nao, unaweka wachezaji wako hawa hapo hawaeleweki. Wewe unamchukua Mligo aende akamkabe yule pale. Sio kweli. Kwa lazima muelewe tunapozungumza, tumechungulia tukaona uwezo wa timu yao ni mdogo. Sawa? Kuliko hizi timu zingine. Ndio maana nikasema simuoni Simba akichukua alama 3 dhidi ya Petro. Leo hii wote mashuhuda mmeona, na niliwaambia Simba atadondosha alama 12. Shika maneno yangu. Niliwaambia atadondosha alama 12, alama 6 Benjamini, alama 6 nje, alafu ndio Baba Jeni bye bye. Sio, umeelewa? Dhuluma haijawahi kumfanikisha mtu kwenye maisha. Huwezi kuwadhulumu watoto JKT, sio anakuwa imamu, alafu uje utoboe. Sio kweli. Huwezi wewe kwenye nyumba moja ambao mnaishi wapangaji wote, waondoke wote wakuachie nyumba peke yako. Nao unafurahia wamenikimbia, wamenikimbia. Washakuona wewe mchawi.
Ahmed Ally alisikika akisema kwamba baba mwenye nyumba haachii chumba.
Baba mwenye nyumba kati ya yeye na yani baba mwenye nyumba haachii chumba.
Haachii chumba, wataachia watoto. Haachii chumba.
Sasa sisi tuliamua kumwachia chumba mwanamke huyu anagubu. Sio, umeelewa? Yaani ukimuona mwanaume anaondoka kwenye nyumba, sawa? Anamwacha mwanamke peke yake, maneno yamekuwa mengi. Anaondoka tu kwa sababu huyu mwanamke anagubu. Ndio maana wakaimba wale watu, tumehama tumehama kuona bala limezidi. Ndio hii unaona upo. Sio, umeelewa? Kwa hiyo tuwaambie, nachowashauri tu mapema kabisa, matatu mfukuzeni.
Kwani sababu za kukosa pointi 3 ni kwa ajili ya Pantev?
Matatu ukimwangalia vizuri hana soka la kuweza kuwavusha wao. Si umeelewa? She, nenda katazame walimu wote duniani wamesoma, wana CV. Mwalimu anachokifundisha kinaonekana, mwalimu anafundisha nini? Huyu ni mwalimu ambaye CV zake ni ndogo sana, ni mchache. Wamempamba sana. Kuna watu wanatumika hapa kuvuruga vuruga mpira, kuambia vitu, yani kuwapa vyeo ambavyo hawana. Si wachambuzi walikuwa wanasema kwamba mnyama ndo atakayetamba. She, tuambie. Na hili hapa nendeni mkawaambie watoto wadogo kwamba hizi ni show za watoto wa kiume. Si umeelewa? Yaani hizi show ni za watoto wa kiume, mvulana uwezi. Sawa? Dar es Salaam Young Africans tuko mara ya 3 mfululizo katika makundi. Si umeelewa? Kwa sisi na maana ni wazoefu. Kumbuka Simba ndo kwanza amekuja juzi katika michuano ya msimu huu. Alikuwa kwa watoto huku chini, lakini kapanda sasa hivi. Wanatakiwa kuja kwa Dar es Salaam Young Africans aombe ushauri ni nini namna ya kuweza kushinda mechi za nyumbani, ni mbinu gani ambazo wakina Engineer Hersi wanazifanya, si umeelewa, ili uweze kufanikisha mchezo wa nyumbani. Hasa wewe ndo kwanza juzi tu umepanda msimu huu hapa, ulikuwa matopeni huko, umekuja hapa unashindwa hata kuwaona kaka zako. Si umeelewa?
Captain Kizinga, huenda Simba walihitaji nini? Labda wangepata ushindi kwenye zile dakika 90 dhidi ya Petro Atletico.
Walichohitaji Simba ni ushauri kutoka kwa Engineer Hersi, ni ushauri kutoka kwa viongozi wa Yanga ili waweze kufanikisha mchezo huu washinde. Si umeelewa? Na inahitaji kabisa waende wakaliweke sawa swala la mwalimu wao. Unajua tunapozungumza kuhusu mwalimu, unaweza ukaona Dar es Salaam Young Africans ilikuwa na Romain Folz. Ulikuwa unaona namna ambavyo ilikuwa inacheza, mchezo wake ulikuwa sio mzuri, hauvutii, lakini haraka sana wakafanya mabadiliko kumtafuta mwalimu ambaye anaweza akatufikisha nchi ya ahadi. She, angalia mwalimu tuliokuwa naye. Yaani ana wiki mbili tu. Angalia makubwa aliyoyafanya Zanzibar, makubwa anayofanya kwenye ligi. Yaani huyu mwalimu mimi namuitaga super sub.
Sio, umeelewa? Super sub ina maana kwenye eneo la kufanya mabadiliko ya wachezaji, muda wote akili yake inaangalia ni wapi ambapo nikifanya hichi pale pana wini, nikifanya hichi huku nitafanikiwa. Lakini unaweza ukaona kwenye michezo yote ya Dar es Salaam Young Africans amekuwa akifanya mabadiliko.
Wekundu wa Msimbazi kutokuanza bila striker huenda pengine ndio imepelekea hiki ambacho kimetokea uwanja wa Benjamin Mkapa.
Hiyo ndo tatizo la uwezo wa mwalimu, kwa sababu ukikosa na kipanga yeye. Kwa hiyo slogan aliyoingia nayo ya kuanza wachezaji ambao anawajua yeye wote ni wa kwake, ndio mifumo ni ya kwake, lakini uwezo wake ni mdogo. Umeelewa? Kwa hiyo tuwaambie tu kwamba wamekutana na timu ambayo ina uwezo mkubwa barani Afrika. Niliwaambia watu wote, niliwaambia Watanzania na wasiokuwa Watanzania kwamba Petro Atletico ni timu ambayo imedominate sana kwenye soka la Afrika. Si umeelewa? Ipo kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa muda mrefu, pengine kuliko hata Simba au Yanga. Wana dunia yao kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo usiingie na vichezaji vyako vya elfu tatu tatu ukapambane na watu ambao wameinvest. Umeelewa? Umekuwa ukienda Rwanda, huko wapi? Angola, unakutana na vitimu vidogo vidogo. Sasa huyu ndio baba lao pale Angola. Unatakiwa ujipange, unatakiwa uombe ushauri kwa watu waliokuzidi, ni kiasi gani unaweza ukafanikisha kushinda mchezo huu nyumbani. Si umeelewa?
Captain Kizinga, Morris Abraham akikosa goli, lakini pia Elie Mpanzu akikosa goli, huenda lile dudumizi lilokuwa linamsumbua Dube ndo limehamia huku.
Ya, ngoja nikwambie kitu kimoja. Prince Dube mwana wa mfalme. Kwanza niwaambie wanayanga wote duniani, Prince Dube mwana wa mfalme amepona. Sasa hivi yuko safi na salama. Tulieni sasa. Tulipokuwa tunazungumza kwamba Prince Dube ndo mshambuliaji namba 1 East Africa Mashariki na Kati, bora kuwahi kutokea, tulikuwa tuna maana na uwezo unaonekana. Angalia Prince Dube mwana mfalme, namna anavyoweza kushambulia kwa kutokea pembeni, kushambulia kutokea kulia, kushambulia kutokea kushoto, anaweza kaingia kati, kokote. Hebu angalia goli ambalo anaenda kufunga kutoka pasi natoka kwa Mudathir Yahya basi. Dai bana, Mudathir Yahya basi anampatia Dube huyo. Mara nyingi unajua anamwekea vitu vya umbali, unakumbuka tunawafunga Azam, pasi anatoa yeye Benjamin Mkapa mpaka huku. Sasa tunakwenda kwa Prince Dube. Angalia namna anavyopokea pasi kutoka kwa Mudathir Yahya basi. Alikuwa kwenye eneo la winga ya kulia. Sawa? Anaipokelea mali kule, anaingia nayo kati, anajipigia pasi ya kichwa, anakwenda anaweka. Tena mbele ya mabeki kutoka huko mnaowaita nyinyi wababe wa soka la Afrika. Umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo wanatakiwa wajifunze. Huyu bwana mdogo Morris Abraham bado mdogo sana. Ni mali, akitulia, akienda kwa mfano, akienda kwa profesa wa mpira, mchezaji wa kombe la dunia Pacome Zouzoua, akienda kuomba ushauri ni namna gani anatakiwa afanye, inaweza ikamsaidia sana kwenye soka lake, kwenye karia yake. Mchezaji mzuri mwenye umri mdogo sana. Yaani nikimwangalia yeye, nikimwangalia na Edmund John, ni vipaji ambavyo tunavyo katika ardhi ya Tanzania vya vijana wadogo, umri mdogo, ambao wakikaa na watu wakapata darasa la kutosha, hawa tunawaona mbali kwenye ardhi yetu ya Tanzania. Yeah.
Vipi kwa Elie Mpanzu Kibisawala? Nadhani watu wengi walishika vichwa baada ya kukosa lile goli ambalo alikuwa ameshamtoka kipa, amebaki ni yeye na nyavu. Nini ambacho kinamkuta mchezaji kwenye hali ile ambacho kilikuwa kinamkuta Prince Mpumelelo Dube?
Niwaambie tu watu wa mpira au wana Simba, sio wakati wa kumlaumu Elie Mpanzu Kibisawala kwa kukosa chance kama ile ya wazi. Hili tatizo mnatakiwa nyinyi mkae kikao cha kifamilia, mjiulize mnawapa nini wachezaji wenu. Acheni kuwapa vitu ambavyo vinaweza vikawaharibu kisaikolojia. Unapomsema Elie Mpanzu kukosa nafasi ile pale ya wazi, hebu jiulize katika fainali ya michuano ya shirikisho pale Zanzibar, Jean Charles Ahoua alifanya kama vile vile. Sasa waende wakawaulize, wanapokuwa wanawatoka magolikipa huwa wanaona nini kule mbele? Jean Charles Ahoua mechi na Gaborone, si umeelewa? Anamtoka mpaka kipa, anamtoka beki, anamtoka kipa, goli lile pale weka, anapeleka kule kwa kibendera. Jean Charles Ahoua Zanzibar, anamtoka kipa, anapeleka kule kwenye nyavu za pembeni. Naye pia Elie Mpanzu hivyo hivyo. Huu ni uwezo mdogo wa wachezaji. Wanatakiwa wakae, wawatafute walimu wa walimu. Kwa mfano kama ukimchukua wakienda kuomba ushauri kwa kocha wa Yanga, ni kiasi gani wanatakiwa wao wachezaji wao wanafunga kwa kupitia machansi kama hayo hapo. Anaweza kuwashauri vizuri sana. Sio, umeelewa? Kwa hiyo uwezo wao ni mdogo, wanatakiwa wapewe darasa la kutosha ili waweze kuzitumia chance vizuri. Yeah.
Ni dhahiri hiki kilichotokea kinaonyesha kundi gani ni gumu kwa washiriki wetu CAF Champions League.
Ya, tuliwaambia, mimi ni muumini wa, unajua soka la Afrika ukilifuatilia utajua vitu vingi wala hata vitakusumbua.
Sio, umeelewa? Yaani ni mimi tu na Gharibu Mzinga ndo wataalamu sana wa kufuatilia soka la Afrika sana, tunaingia dipu. Kwa mimi niliingia dipu nikaona uwezo wa Simba ni mdogo. Sio, umeelewa? Kuliko uwezo wa hizi timu kama Petro Atletico na experience ya Tunisia. Nilisema Simba kidogo kwenye timu ile kutoka Mali anaweza akafanya lolote. Umeelewa? Lakini nilimwambia yes, anaweza akasumbua kidogo, pengine anaweza akatoa hata sare katika ardhi ya nyumbani au akashinda.
Yani dhidi ya Stade Malien.
Lakini zingine zote atadondosha kwa sababu timu yake ni mbovu. Sio, umeelewa? Na hao wachambuzi ndo wanaowapotosha. Waambieni ukweli kwamba timu yenu ni mbovu. Sio, umeelewa? Timu yenu ni mbovu na siku zote mpira ni pesa. Ingia ndani ukatafute wachezaji wenye uwezo. Unachukua mchezaji ambaye watu wamemuona kwamba hafai. Hivi mchezaji Engineer Hersi aone hii ni mali kabisa, hii ni mali, atakuachia? Yaani mchezaji anasema oh, mimi kwanza leo huyu ni baba yangu, sijui ni na nini. Haya ni baba yako, lakini kashakuona kwamba wewe mchezaji wako wewe huwezi kuchukua nafasi pale Dar es Salaam Young Africans. Afu wewe unaenda kuchukua unaona mali. Hapa ndo tunapoonyesha, tunapowakataa wachezaji wa kawaida nyinyi mnakimbilia, tuna maana. Si umeelewa? Unapomwacha mtu kama Shabalala kwa umaskini wako wa kutokuwa na fedha, unakwenda kumchukua beki wa kushoto wa Mligo. Unategemea huyu aende akakupe kitu anapokutana na timu kama Petro. Ni msiba.
Shukrani sana Captain KIZINGA.
Asante.